Drum. Ukila kula huko. Good, good. Ikaribia. Nobora Nyasaye ulio. Haya, tukae chini, tukae chini. Kama umemaliza kula watoto, kaa chini, tunataka kugawa kitu kingine smart. Twende, tuendelee.
Ni Askofu Evans Achanga wa huduma ya Joy Celebration Center ikiwa chini ya huduma ya Agape Fellowship Center.
Hii group hii. Hii ni ile tu ukae, ama kama ni mshirika msio ukae utaletewa. Mr. Watasimama mwingine asimame Salome.
Na tulianzisha hii kanisa mwaka wa 2002 na maono ya kuweza kuwahudumia watu wa jamii ama jumuiya.
Simama Jerome. Ndio. Ndio. Bas.
Na Mungu ametusaidia sana. Kwa mfano, siku ya leo tunakuanga na mpango kama ambao unaendelea wakati huu.
Ndio. Aya, line isonge, line isonge.
Na mpango huu ulianza mwaka wa 2003 ambapo Mungu alinipatia maono wakati nilikuwa nikitembea kwa vijiji nikiangalia vile watu wako, nikakuta kwamba watu wengi wako katika hali ambayo ni ya huzuni, ya kutotosheka, walikuwa na hukumu katika maisha yao.
Hivi mtatoa wapi? Angalia nyinyi. Unamaanisha wewe hata si ndio?
Na nakumbuka nikipanga nikasema kwamba lazima tufanye jambo la maana siku kama ya leo ikuwe siku ya furaha ambayo tunaposherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na mwaka wa 2003 nilianza na kukusanya manambaa pale kwa stage, na tukawa na wakati mzuri, tukawatengenezea keki wakafurahi, tukawalisha, kwa maana nilikuta kwamba ni watu wa muhimu katika jumuiya na wengi wamewasahau. Ni baada ya hiyo Mungu ametusaidia sana kama huduma, tumeendelea na kutengeneza hii hali na kupanuka sana mpaka sasa tumefikia yatima, tumefikia hata wajane na tunawahudumia kwa njia mbalimbali.
Sasa kuna ndugu anaitwa Sami Oriembo. Mkimtuma mnampatia chakula. Tunasikizana wamama? Sami Oriembo chukua sahani mbili. Chukua sahani mbili. Nakupatia watakupatia chakula.
Mojawapo ya njia kwa siku kama ya leo, tunaandaa chakula ambacho kila mtu anakula, na jambo ambalo tulitambua ni ya kwamba hatungependa tuwatenge, tuonyeshe kwamba ni hao peke yao.
Natuma ndugu Oriembo na sahani mbili. Watoto kula ukae, tukimaliza ukae, unaona
Kwa siku kama ya leo tunachukua na washirika watoto wa kanisa na wajane na wale ambao ni washirika tunaweka pamoja kusherehekea kama jamii moja.
Yenye iko huyu. Chakula
Kwa hivyo ni furaha yetu ya kwamba wajisikie tena nao ni sehemu moja ya hii jamii ya Chavakali.
Haya. Sami utachukua sahani mbili. Ingine nachukua sahani mbili.
Kwa hivyo siku kama ya leo tunatengeneza chakula ambayo inaletwa tu na watu wa kanisa wenyewe, tunachangisha, tunaweka pamoja, tunapika na tunawalisha.
Ingine nachukua sahani mbili. Kuna wamama wa 80, kuna wamama Ingine pia chukua sahani mbili.
Kwa mfano kama wakati wa saa hizi tuko na watoto takriban 600 hivi ambao wako hapa, na kule ndani kuna wajane karibu 500 hivi ambao wamekaa.
Nakwambia watu
Na kwa mpangilio wetu kwanza tunahudumia watoto, alafu tunakuja tunahudumia tena wajane.
We have been helping the people who have been having jiggers. We have also been helping the less fortunate to celebrate their Christmas.
Umeshiba, si ndio?
Even when they have medical problems, we have been bringing a camp.
Umeshiba unachukua. Umeshiba
A camp has been attending to ailments such as coughs, pressure, sugar.
Wiko ite.
And at the end of the day, we have received a lot of positive reactions from the community about what the church is doing around, and we are giving all the glory to God.
Ubisiri ni nani bana? Lu unamiza mimi. Nani? Nasikia huko.
I'm Ivan Shimuli. I am appreciating because I was not doing anything, but they've made me to do something in school. And also, I'm urging the people who are helping me to continue with the same spirit and to excel.
Yeah, sahani haijui sama yako ijui. Sasa tunaunda.
And I would urge you to search those people who have disability and they need to go to school so that they may be helped, and God will help them and to show them good way and to help those people who don't know their way and to know that Jesus is their savior and he will help them in their future lives.
Haya, mtoto anakuja
Haya, kuna watoto wa jamii moja, Clyde Sugar, Victor Adori, Alan Aswani, Elvin Esorio. Waje pamoja.
Uwandikiziwa ni mwana uze nalekijirana eninga yoyo n'ebitaro biti ndio.